Guys, kila siku nawaambia mwache hasadi, mwache na roho mbaya. Acheni hasadi nyinyi, mtakufa bado mapema, mtakufa hamtazeeka nyinyi. Yaani mtakufa vijana wangu wangu nginja nginja kia kia, na mtakufa mkose wa kuwazika. Sijui mnanielewa vichwa panzi. Nilipandisha jana klipu ya Wolper na binti yake. Wolper jinsi anavyomlea binti yake. Sijui mnanielewa. Ni malezi mazuri. Mimi mwenyewe nilistaajabu. Nikaona huyu mtoto mbona ni mdogo sana, lakini ana uelewa mkubwa. Sijui mnanielewa. Nikaipenda ile clip, nikasema hapa naipandisha na naiongelea. Nilivyoipandisha nikaiongelea, asilimia karibia 90 wote. Na wakasema kabisa Wolper anawalea watoto wake vizuri. Yaani Jackie ni mama mzuri kwa wanae. Asilimia 10 ndo kuna mijitu ya hasadi, mijitu ya roho mbaya ikaja ikakomenti hapa. Oh, yule wanaigiza, ana sijui kitu gani gani, hamna lolote. Nikaambia yani nimekuja kuwajibu nyie, mnajua maigizo kwa mtoto mwenye umri mdogo kama hule, ingekuwa ndo swala pale la kuambiwa kwamba hapa tunaigiza, mngeona pale jinsi mtoto anavyobabaika babaika, mambo yanavyokuwa mengi, lakini yule mtoto alikuwa ananyooka, ananyoosha maelezo hivi, kanyooka, yuko straight. Sijui mnanielewa. Eh, yani mtoto amenyooka hivi kale za CGRA sijui zinaitwaje hizo nani zenu hizo kwali nini treni zenu hizo za CGRA sijui reli zake sasa. Yaani mtoto amenyooka hivi. Sijui mnanielewa. Kuna mijitu na roho mbaya ikaja kwa comment, bora amfundisha dini, anamfundisha sio kupika kupika. My dear, akishafundishwa dini, hiyo dini ndio itampeleka pale jikoni aende akale. Itampikia, itakuja itamfanyia hivi. Mtoto anatakiwa kuwa na vitu vyote viwili, apate malezi ya dini, apate malezi ambayo ya nyumbani, kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Kichwa panzi, acha hasadi, acha husda. Wengine mkaja mkaliongelea jiko, sijui jiko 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 la ufyoko. Haya, tuonyesheni majiko yenu. Nataka challenge ya majiko, kila mtu aonyeshe jikoni kwake. Alafu mnitagi nipitie hizo sehemu. Kwa jiko hivi nyinyi wengine mnapikia uani, hamna hata majiko. Wengine mnapikia ukumbini, mlopanga vyumba sita. Mnakaa ukumbini ndio mnafanya kupika lolote. Jamani, embu jamani, mtu akifanya kitu kizuri tumpeni maua yake. Ndio maana nikasema mimi always ni msema kweli. Akiboronga mtu namleta hapa nasema, siogopi chochote. Na mtu akifanya kitu kizuri nakuja hapa nampa maua yake. Yaani mpaka nikawishi nikasema wao natamani hata nifanye challenge ya mama na malezi ya mwanae. Then mtoto atakayoshinda tutakaoona mtoto yuko, yani haya ni malezi yake ndo anayoyapata, sio ya kuigiza wala nini, mtoto aondoke na kibunda chake cha maana tu, kwa sababu huyu mtoto yani nimempenda, ni amenyooka hivi. Sijui mnanielewa. Kwa acheni hasadi, acheni maneno, acheni sijui nini. Oh, sijui kitu gani gani. Hana lolote hapo, nakwambia wewe hana lolote, wa kwako mwenye lolote yuko wapi? Atuletee wa kwako mwenye lolote tuone. Kwa umri mdogo mtoto kama yule, mtoto kama yule wa umri ule angekuwa ni mtoto ambaye pale kafundishwa afanye ile tukio, aisee mambo yangekuwa mengi, angebabaika, tungeona kila kitu, lakini mtoto alinyooka. Hebu acheni hasadi, acheni husda, acheni roho mbaya ndugu zangu. Mtakufa vibaya nyie mbwa, mkose wa kuwazika nyinyi. Yaani mimi sio kwamba siwapendi watu wangu, nawapenda, lakini hizo komenti zenu hizo za roho mbaya za hasadi, hebu ziacheni kwa. Mtu akiboronga hapa tumchambe kweli kweli. Mimi nachamba live kama hivi, nyinyi mnakuja kwenye comment mnachamba mpaka huko akose usingizi, akose kula, mpaka akose kuna nini, ndio tulivyokubaliana. Lakini mtu akifanya kitu kizuri tumekubaliana tumsupport vizuri.